Na has_billion, kumekuwa kuna utata mwingi ambao umekuwa ukijitokeza juu ya mwanamuziki gani ambaye ni tajiri kwa hapa nchini Tanzania. Tunajua kwamba tuna wanamuziki wengi na ambao wanafanya vizuri na ambao pia kiuchumi wako fresh pia. As well, tunapokuwa tunataja upande wa uchumi, tunazungumzia namna ambavyo wamekuwa wakijitengenezea vipato kupitia shows, kupitia biashara ambazo wanazimiliki na namna ambavyo pia tunaona kabisa vile ambavyo wanavyo vinawapa nafasi ya kuwa wasanii wenye uchumi wa viwango fulani. Sasa leo mimi ningetamani tuweze kumaliza utata wote kupitia hii video, na kila mmoja ataweza kuparticipate kwa kutueleza kile ambacho yeye anakiamini kutokana na yale ambayo amekuwa akiyaona, yaani sababu zake za msingi za kusema msanii huyu hapa ni mkubwa kuliko mwingine. Kati ya Diamond Platnumz, Alikiba, Rayvany, lakini pia bila kumsahau Konde Boy aka Jeshi ama Harmonize na wasanii wote ambao unawatambua wewe kama Nandy, Zuchu, Mbosso, Marioo, Chino Kid na wengine ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi Tanzania, hata wale ambao huenda sijawataja ambao wewe tayari unawafahamu. Yupi ni mwanamuziki namba moja kwa uchumi hapa nchini Tanzania? Lakini ni kwa nini unasema kwamba ni mwanamuziki namba moja kwa uchumi hapa nchini Tanzania? Ni vigezo gani ambavyo wewe binafsi unavitumia kusema kwamba huyu ndo mwanamuziki namba moja Tanzania? Na kama inawezekana ukaweza kuwapanga, nitajie nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano, halafu watu tutapitia komenti moja baada nyingine kuweza kugundua yupi ni mwanamuziki tajiri zaidi hapa nchini Tanzania. Hii ni kwa ajili yenu. Mimi ni has_billion and I'm here for you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.